Karibu sana. Leo tunaenda kuzungumzia life cycle ya kanitangaze Tuta absoluta na namna ambavyo anaingia kwenye mmea na kuleta uharibifu mkubwa. Wengi tunawafahamu kanitangaze au Tuta absoluta wakiwa katika hatua ya lava walifunza, lakini wengi tunashindwa kuwatambua wakiwa katika hatua ya adult, yani hatua ya kipepeo wakiwa wamefikia hatua ya ukomavu. Kwanza kabisa hatua ya kwanza ni mayai, egg. Wakitoka kwenye hatua ya mayai yakishatotolewa wanatokea hawa lava ambao ndio mara nyingi huathiri mazao katika shamba au katika nyanya. Hawa ndio wale funza ambao wanaleta uharibifu mkubwa na kufanya majani yote yaweze kukauka katika mmea. Wakitoka hapo wanaingia katika hatua nyingine ni pupa, na then wakitoka katika hii hatua wanaingia katika hatua ya adult. Katika hatua zote hizi, hatua yenye uharibifu mkubwa ni hatua ya lava. Wakiwa katika hatua hiyo wanakuwa na uharibifu mkubwa sana. Tutambue kuwa hawa vipepeo au kanitangaze wanataga mayai mengi sana, na yale mayai yakishatotolewa, na maana wale funza wanakuwa wengi sana shambani, na ndio maana uharibifu wa wadudu hawa unaweza ukatokea ndani ya muda mfupi sana na shamba lote likawa limeathirika na wadudu hawa. Sasa ni namna gani tunaweza kuwadhibiti wadudu hawa? Kama mkulima lazima kwanza utambue hawa wadudu wakiwa katika hatua ya adult, yani hatua ya vipepeo, lazima watambue. Na ndio maana kuna njia kwa ajili ya kuwazuia kanitangaze, controlling method. Na katika controlling method tumeona tunatumia mtego ambao unawazuia vipepeo wasiweze kuingia shambani kwa kuwanasa wale kanitangaze dume kwenye ule mtego. Kuna Russell kanitangaze monitoring trap. Hichi ni kidude ambacho nadhani tumekielezea katika video iliyopita, unaweza kuona kinatumika kwa ajili ya kuwanasa hawa wadudu kabla hawajaleta uharibifu katika shamba. Lakini sasa tunaenda kuangalia sasa hawa wadudu wameingia shambani, wamefanikiwa kutaga mayai na yale mayai yametotolewa au yameenda katika stage ya lava ambayo ndio stage ambayo inakuwa na uharibifu mkubwa. Sasa ni namna gani tunaweza kuwadhibiti hawa wadudu wakiwa katika hatua ya lava? Hawa wadudu ni vigumu sana kuwadhibiti wakiwa katika hatua hii kwa sababu wanakuwa ni wengi na wanakuwa na mashambulizi mengi ya hatari. Na hawa wadudu wanashambulia kwa aina mbili. Kuna hatua ya awali ya lava na hatua ya mwisho ya lava. Hatua ya awali wanakuwa wadogo na chakula chao mara nyingi huwa ni majani. Utakuta lile jani limeliwa mpaka limekauka. Na wanavyokula jani wanakuwa kwenye midrib. Wanakuwa kwenye midrib au kwenye leaf, kwenye midrib ndani ya jani lile. Ni vigumu sana kuwaua kwa kutumia dawa za contact, za mgusano, zinazoua kwa mgusano, kwa sababu wanakuwa ndani. Wakishafikia hatua ya mwisho ya lava, wanakuwa na uwezo wa kutoka na kuanza kushambulia matunda. Ndipo pale wanaanza kuingia kwenye tunda na kuingia ndani kuanza kushambulia tunda. Wakiwa katika hatua ya awali ya lava, wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuingia kwenye tunda, especially likiwa bichi. Kwa hiyo watasubiri tunda lile liweze kuiva ndipo wataingia. Na kama ni matunda mabichi, basi wale ambao wamefikia hatua ya ukomavu wa lava ndio wataweza kuingia kwenye tunda na kuleta uharibifu katika ndani ya tunda lako. Dawa ambazo zinaweza zikadhibiti wadudu hawa wakiwa katika hatua ya lava. Dawa moja ambayo wakulima wengi wanaitumia inaitwa Snow Tiger. Snow Tiger ni systemic insecticide ambayo ina kiambata kinachoitwa chlorofenapin. Snow Tiger dawa nzuri ambayo inawadhibiti wadudu hawa kwa kuwaua kwa mgusano au kwa kuingia ndani ya mmea.
Kupitia majani yale. Lakini dawa ya pili ni Kata 112. Kata ina viambata viwili ambavyo ni emamectin benzoate pamoja na acetamiprid. Viambata hivi hutumika kwa ajili ya kuwaua wadudu hawa by contact, kwa mgusano. Kwa hiyo ni lazima uangalie, unaweza ukapiga dawa ambayo ni contact isiweze kuwaua. Kwa hiyo lazima uangalie ni hatua gani ambayo unakabiliana na wadudu hawa. Wakiingia wakiwa wadogo, piga dawa ambayo ni systemic, itawaua kwa sababu itaingia ndani. Wanapoanza kuwa wakubwa, wanatoka na kuanza kutembea juu ya majani wakitafuta tunda lilipo. Wakipiga dawa aina ya contact itaweza kuwaua vizuri kwa sababu watakuwa wamejiexpose au wamejitoa nje, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuwaua. Kupitia dawa hizi mbili utaweza kuwadhibiti wadudu hawa wakiwa wameingia katika shamba lako. Lakini kabla hawajaingia, ni vyema ukatumia mbinu ambazo tumezieleza hapo awali kwa ajili ya kuzuia wale vipepeo wasiweze kufanya uzalishaji katika shamba lako, yaani kutotoa mayai katika shamba lako. Na uzalishaji huu tunaofanya kwa kutumia ule mtego ambao unakuwa na pheromone, yani homoni jike ambayo inawavutia wale kanitangaze dume, na wanavyokuja wananasa kwenye mtego. Unaweza kawa gundi au unaweza kuweka maji, na hatimaye uzao ule unashindwa kuendelea kwa sababu ya kufa kwa wale kanitangaze dume kwenye eneo la shamba lako. Kwa kufanya hivi utakuwa umeweza kuwadhibiti kanitangaze katika shamba lako. Nikutakie wakati mwema. Ndime Frank Mustafa, karibu sana Kilimo Smart. Tupo kwa ajili ya kukupatia elimu bure kabisa na kujua namna unavyokabiliana na changamoto mbalimbali katika kilimo unachofanya. Karibu sana na nikutakie wakati mwema.
Kuna wakati wakata tamaa na yakosa amani huoni, na utambue ndani yako una uwezo wa pekee.